Familia inakabiliwa na vikwazo ambavyo Musa hakuwahi kufikiria. Alipokuwa anaandika vitabu vyake vya Torati kwenye vitabu, hakuwahi kufikiria maskini Musa katika kipindi kile. Familia inakutana na vikwazo namna hiyo. Kwanza, simu mahiri tulizo nazo zinaitwa smartphone. Hicho ni kikwazo kikubwa sana. Tunakabiliwa pia na mifumo inayotiririka kwa namna mbalimbali kuja kwetu. Tunakuwa pia katika mahali ambapo kuna kanuni za mitandao ya kijamii zinazounda utambulisho wa aina fulani katika jamii yetu. Na mwisho, mionekano ya ulimwengu inayoshindana, inayoibukia na kupitia katika skrini au zile televisheni au skrini za majumba yetu na mahali tunapokuwa tunapita. Hayo mambo mawili ni changamoto kubwa katika familia inayotukabili. Mimi nayeniona hapa nilipata nafasi kule sitastaafu miaka kama 15 hivi kushughulika na teknolojia katika kanisa la Sasa katika ngazi moja ya uongozi wa kanisa. Niliyoyaona katika teknolojia mengine nayaweka rohoni tu mwangu, huwezi kuamini. Teknolojia hii haiathiri tu watoto, inaathiri kila mwanadamu, hata sisi wachungaji wenyewe. Kwa tunapaswa kuwa makini katika hili. Teknolojia sio mbaya, la. Na mimi nilikuwa wa kwanza kuipromote na kusema jamani, ingieni katika hiki na hii teknolojia ni nzuri, inatusaidia moja mbili tatu, lakini unapoenda nje ya kile ambacho kinakusaidia kwa ajili ya kukua kiroho, umekengeuka na shetani ataenda na wewe njia moja. Na katika teknolojia hii kuna vitu vinajitokeza tu hapa, unasikia kinatokeza. Sasa kwa sababu ya hisia zilizo nazo unaenda kukiangalia, kumbe ni pornography. Pornography ina ushawishi mkubwa na inaenda kwa waangalieni watoto na wasaidieni kwa makini na hivi vitu. Kama una watoto wadogo wa umri wa chini, wasaidie kukaa mbali na vitu. Sema sasa tutafanyaje hao watoto wanataka wafundishe kutoka nyumbani? Bwana asifiwe sana. Anza nyumbani, Mungu atakubariki. Mungu anakuona uanze nyumbani. Waambie habari za hivi vitu. Ni vizuri ndio, lakini tujitahidi control vitu hivyo katika maisha yao, ili wakuwe katika maadili mema. Ninazungumza nanyi kwa uzito kwa sababu najua kuna familia zimeharibikiwa na watoto na wazazi wote kwa sababu ya teknolojia tunatembea na mifukoni hapa. Teknolojia ambayo ni nzuri, lakini imekuwa shetani katika maisha yetu ya kila siku. No, teknolojia sio mbaya, lakini inaunda kwa wema au kwa ubaya. Wiki iliyopita nilikuwa naongea na mtu mmoja ambaye alikuwa akisema kama unafikiri kwamba kuna uraibu, unajua uraibu? Wangapi wanajua uraibu? Leo nimefika hapa na Pastor Pina, hapa ni mhubiri lakini nafundisha uraibu. Wangapi wanajua uraibu? Addiction basi kwa Kiingereza, wangapi wanajua addicted? Uraibu ni kitu ambacho kimeenda kikuzidi kiasi kwamba sasa umekuwa mtumwa wa kitu hicho. Unajua kuna uraibu wa simu, uraibu mpaka sasa kule India wametengeneza mahali pa kwenda kuwasaidia watu kuondokana na uraibu wa simu, uraibu wa teknolojia, mitandao ya kijamii ambayo inaweza kumfanya kijana au mtu mzima akakaa usiku kucha kwenye simu, anaamka asubuhi na mapema saa 12 anaanza kulala, labda anaenda katika mwanamke. Oh, nakwambia hivi teknolojia sio mbaya, lakini teknolojia inaunda kama umekosea, itakuunda kwa wema au kwa ubaya. Miaka 15 nimefanya kazi katika kitengo hiki, nimeona mambo mazito na makubwa ambayo vijana nawaambia, epuka uraibu wa teknolojia, epuka uraibu wa simu na mitandao ya kijamii, uraibu ambao unaweza kupotezea akili yako.
Sasa inaonyesha mara kwa mara kwamba mtazamo wa ulimwengu wa watoto kwa kiasi kikubwa unaundwa kabla ya miaka ya ujana kufika. Yaani watoto umri mdogo kama hapa kuelekea miaka 12 wanaundwa na teknolojia. Sasa ikiwa imekosea unaunda kwa upande mwingine, utawapoteza. Ukiwafanya waunde kwa upande sahihi, utawapata. Utafiti umeonyesha kwamba hao wanaathirika sana, na ikiwa wazazi wako kimya, ujana wa watoto utakuwa mbaya. Ikiwa wazazi wako kimya, utamaduni utazungumza kwa furaha na wao vijana. Ndio maana sisitiza chakula cha jioni kama familia kabla.